Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 19 na kichwa cha somo kinasema msaidizi asiyeshindwa. Fungu ni katika Isaya 41 fungu la 10, nalo limeandikwa, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Kama vile mchungaji anavyotangulia mbele ya kondoo wake, yeye mwenyewe akikabiliana na hatari za njiani, kadhalika Yesu ndivyo anavyowafanyia watu wake. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Njia ya kwenda mbinguni imewekwa wakfu na nyayo za Mwokozi. Njia inaweza kuwa ya milima mikali na yenye mawe, lakini Yesu alipita katika njia hiyo. Nyayo zake zilikanyaga miiba katili kuifanya njia iwe rahisi kwa ajili yetu. Kila mzigo tunaoitwa kuubeba, yeye alishaubeba. Ingawa sasa ameshapaa kwenda katika uwepo wa Mungu na anashiriki naye kiti cha enzi. Yesu hajapoteza chochote katika asili yake ya huruma. Leo ule moyo mwema wenye huruma upo wazi kwa ajili ya vilio vyote vya wanadamu. Leo ule mkono uliotobolewa ungali unanyoshwa kubariki kwa wingi watu wake ulimwenguni. Wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Roho ambayo imejisalimisha kwa Kristo ina thamani kubwa zaidi mbele yake kuliko ulimwengu wote. Mwokozi angeweza kupitia katika uchungu wa Kalvari ili mtu mmoja aokolewe na kuingia katika ufalme wake. Hata mtupa kamwe yeyote aliyemfia, isipokuwa wafuasi wake wachague kumwacha, atawashikilia daima. Katika majaribu yetu yote tunaye msaidizi asiyeshindwa, hatuachi peke yetu. Tupambane na majaribu, tupigane na uovu na hatimaye tupondwe na mizigo na huzuni. Ingawa kwa sasa amefichwa tusimwone, kwa macho yanayokufa, sikio la imani linaweza kusikia sauti yake ikisema, usiogope, niko pamoja nawe, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Ufunuo 1 fungu la 18. Nimevumilia huzuni zenu, nimepitia mapambano yenu, nimekutana na majaribu yenu, ninajua machozi yenu, na mimi pia nililia machozi. Huzuni ambazo ziko chini kabisa, ambazo haziwezi hata kupulizwa katika sikio la kibinadamu, nazijua. Usifikiri kuwa uko peke yako na umeachwa. Hata kama maumivu yako hayagusi kamba yoyote ya mwitikio katika moyo wowote duniani, niangalie mimi upate kuishi. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwao, wala agano langu na amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Isaya 54 fungu la 10. Hata kama mchungaji atawapenda kiasi gani kondoo wake, anawapenda wanawake na binti zake zaidi. Yesu sio tu kuwa ni mchungaji wetu, bali pia ni baba.